Festival Red Carpet tunamuona Beka ambaye amewaka kichizi. Yani Beka, mambo vipi?
Kama kawa ni aje?
Safi, tumefurahi sana kuona siku ya leo.
One love, nashukuru pia nimefurahi pia kuwaona.
Umetuandalia nini katika performance yako siku ya leo?
Tumeandaa burudani kwa watu ambao wamefika hapa, lakini pia hata kama hawakufika hapa kwa sababu ni show ambayo inaruka kwenye TV zaidi ya 5 live. Kwa hiyo hata mtu ambaye yuko nyumbani atabahatika kuenjoy burudani ambazo tutazitoa hapa wasanii tofauti tofauti. Kwa hiyo tumejipanga vizuri, watu wasubiri burudani kutoka kwetu. Hivyo kwa sababu hili ni show la Serengeti Festival, sio kuimba tu, lakini pia tupo kwa ajili ya kutangaza utalii, vitu ambavyo vinapatikana Tanzania. Kuna vitu vingi, unajua sisi ni nchi ambayo tumebarikiwa sana vitu vingi. Hapa ndo kuna mlima Kilimanjaro, hapa ndo kuna madini ambayo nchi zingine hayapo. Kuna mbuga Serengeti, Ngorongoro, Manyara, si wapi. Kwa hiyo hii issue ni kwa ajili ya kitu kama hiyo. Nataka tuonyeshe dunia kwamba Bongo Tanzania ni, yani Tanzania ni nchi tofauti sana. Kwa hiyo waje kuenjoy kuona mambo tofauti tofauti yani.
Kwa maelezo unaonekana unaonesha umuhimu mkubwa sana wa tamasha hili linalofanyika. Je, unaona kuna umuhimu wowote tamasha hili lifanyike hata mara mbili kwa mwaka?
Ya, umuhimu upo kwa sababu hii sasa ni wizara, lakini umuhimu upo kwa sababu unaona hii kitu unaifanya ni kitu ambayo inaenda mbali, inaenda viral, inaenda duniani, sio hapa hapa Tanzania tu. Kwa hiyo kama tunafanya kwa sababu ya kuwaonyesha dunia kwamba Tanzania ni nini na nini kinapatikana, basi kuna umuhimu wa kulifanya ikiwezekana kila baada ya muda mfupi, lakini ni mipango ya serikali na wizara, lakini naamini walifanyia kazi kwa sababu lilifanyika mwaka jana nadhani na mwaka huu linafanyika. Kwa hiyo wapo katika kuliimarisha, kulifanya liwe lisimame, alafu tuendelee na zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo
Tukimzungumzia Beka tunamzungumzia mtu fulani ambaye anafanya poa zaidi katika kiwanda chetu cha music. Beka bwana, kesho kutwa kuna tunzo hapa za Tanzania Music Award, umezisikia?
yeah.
Tumejiandaaje kupitia hizo tuzo? Je, tunategemea kumuona Beka katika tunzo hizo katika kinyang'anyiro gani?
Mimi siwezi kujua kwamba nitakuwa kwenye kinyang'anyiro gani kwa sababu wapo watu ambao wanapanga hizo tuzo. Lakini kikubwa tu nimefurahishwa na kurudi kwa tuzo kwa sababu takribani kama miaka sio 7 na zaidi kulikuwa hamna tuzo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinapunguza spidi ya mziki, kinapunguza ubunifu wa wanamziki. Kunapokuwa na tuzo unafanya hata mwanamuziki anakuwa na creativity kubwa kutengeneza mashairi ya tofauti, kwa sababu anajua akifanya kitu chepesi kitakuwa chepesi na anaweza asipate. Unapotoa tuzo kumpa mtu unampa motisha ya kuendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi nimefurahishwa na kurudishwa kwa tuzo na napenda iendelee na iendelee. Kwa hiyo kuhusu kwamba nitakuwa kwenye kategoria gani, hiyo mimi sijui. Nikiwepo fresh, nisipokuwepo fresh, kwa sababu tuzo sio kwa sababu kila msanii awepo. Kuna wengine watakuwepo, kuna wengine hawatakuwepo kutokana na vigezo na masharti. Lakini nikiwepo fresh. Yeah.
Baada ya uzinduzi wa tunzo siku ile iliyopita, kumekuwa na maneno kwamba watu wengi, wasanii wengi wamekuwa wakilalamika kwamba hawataki pia kupeleka kazi, imekuwa chache zinazopelekwa kutokana labda wanasema tunzo za michongo mara nyingi. Wewe unawaambiaje watu kama hao wanaoendelea kuamini hivyo mpaka leo?
Mimi kuhusu tuzo za mchongo kiukweli sina cha kuongea, lakini hizi ni tuzo za serikali, sio tuzo za watu binafsi kama ilivyokuwa kipindi cha nyuma. Kwa hiyo serikali hainaga mambo ya mchongo mchongo. Kila kitu naamini kitanyoka hivi. Kama kuna watu wanahisi ni mchongo, kutakuwa na tuzo za mchongo, kuna watu watapewa kwa kupendelea, watoe fikra hizo. Naamini mtu atapata tuzo kulingana na kile ambacho kakifanya. Atapata kwa haki kabisa, naamini. Mambo ya mchongo hayo mimi sipo, kwa siamini. Yeah.
Toka kuisha kwa au kuvunjika kwa Yamoto Band mpaka sasa hivi kuja kuwa Beka Flavour ambaye anajisimamia au ana management yake mwenyewe ambaye inafanya poa katika kazi zake. Je, tutegemee kumuona Beka katika kundi lolote ile kama crew hivi, labda akisaini mkataba fulani hivi kushirikiana na kundi fulani katika kazi za muziki?
Kusaini kuwa tena kwenye kundi uongo, siwezi kuwa kwenye kundi. Inshallah panapo majaliwa, Mungu akinipa afya, labda mimi nije kusaini watu wengine niwasaidie. Kwa sababu mimi tayari nimeshasaidiwa na nimesaidika hapa nilipofika, nashukuru Mungu. Naweza kujiendesha kwa namna moja au nyingine, japokuwa niko na watu wananisukuma, lakini naweza kujiendesha. Kwa hiyo naweza pia nikamshika mtu mkono nikamuonyesha njia, pita hapa, fanya hivi. Kwa hiyo naomba Mungu nifike huko niweze kuwa support na wengine, lakini sio mimi tena kwenda kujiunga na kundi fulani tunafanya kama bendi au kama nini. Huo uongo.
Kwa mfano labda ungesema ndo kipindi cha nyuma, kwa sasa hivi unataka uende kundi gani? Yaani ungeona kundi gani na afadhali kidogo ambao unasema labda nikijifikiria naweza nikaenda sehemu fulani.
Sijajua unamaanisha kundi vipi yani.
Yaani labda sasa hivi labda ukasajiliwe Unaweza ukajiunga labda Konde Gang, WCB au Kings Music.
Makundi yote yanafanya vizuri, inategemeana na makubaliano, kwa sababu hiyo sio kundi, hizo ni record label. Sio makundi haya, yani hizo ni record label kubwa. Kwa hiyo hizo zinafanyika mara nyingi, hata duniani unaona kuna record label zinasimamia wasanii. Kwa hiyo ikitokea na maongezi yakawa safi tunafanya, lakini sipo sana huko.
Asante sana.
One love.